Naam, hivi karibuni watumiaji wa mtandao wa WhatsApp wamejikuta katika kile kinachoonekana kama sintofahamu au mkanganyiko baada ya kushindwa kuunganisha programu hiyo katika vifaa vya kielektroniki. Hata mimi sasa hivi sina kwenye laptop yangu hapa.
We. Ah.
Imeleta mushkeli kweli watu kufanya kazi leo.
Kabisa. Hiyo inaenda sambamba na tangazo la kutofanya kazi kwa programu ya WhatsApp kwenye baadhi ya simu za iPhone ikiwemo 6, 6 ile.
6 kavu, 6S Plus, 6 Plus na iPhone 5S.
Kabisa. Tusikilize taarifa hii ya Matias Mloli ambayo inasomwa na Mariam Joseph.
Kila mwaka WhatsApp imekuwa na utamaduni wa kutangaza baadhi ya simu ambazo hazitakuwa na uwezo wa kutumia programu zake kwa mwaka ujao. Tukiwa mwishoni mwa mwaka 2024, WhatsApp tayari imetangaza kuwa programu yake haitaweza kufanya kazi kwenye baadhi ya simu zikiwemo iPhone 6 Plain, Plus na iPhone 5S. Taarifa hii huenda si ngeni jijini, labda kwa wageni wa jiji, kwani watumiaji wanaotumia matoleo ya iOS yaliyo chini ya 15.1 hawataweza tena kutumia programu hiyo katika siku zijazo. Kwa sasa mtandao wa WhatsApp unaunga mkono iOS 12 na matoleo ya juu ya zaidi, lakini kwa sasisho la baadaye programu hiyo itahitaji iOS 15.1 au toleo jipya zaidi ili kufanya kazi ipasavyo, kuwasaidia watumiaji walioathirika kujiandaa na mabadiliko haya, ambako kwa sasa wana kipindi cha miezi 5 tu kutafuta simu mbadala. Sababu moja kuu inayotajwa mabadiliko haya ni kwamba matoleo mapya ya iOS yanayojumuisha API zilizoboreshwa na teknolojia ya kisasa ambazo WhatsApp inategemea kutoa vipengele vipya na kutounga mkono matoleo ya zamani ya programu hiyo na kuboresha mifumo ya uendeshaji ya zamani. Ni muhimu kutambua kuwa uamuzi huu unawahusu tu watumiaji wachache wa iPhone, kwani watumiaji wa Android hawataathiriwa na sasisho hili na wataendelea kutumia WhatsApp kama kawaida. Maria Joseph, Kasra Kikeke, Crown Media, Dar es Salaam.
Naam, tuko na Anwar Said hapa ndani ya studio, ni mtaalamu wa masuala ya mitandao ya kijamii. Anwar, kitu gani kinatokea?
Ni kweli, nadhani taarifa hiyo inajumuisha watu wote, watumiaji wote wa Android, wa iOS na wote na iOS.
Ni wote.
Kwa Android nadhani Mei wote, Mei 2025, kama mtu una operating system ambayo ni chini ya Lollipop, Android 5.0, hautaweza kutumia WhatsApp. Huo kwa upande wa Android.
Aha.
Kwa iPhone ni hao.
Kwa Apple ni kuanzia 6.
Yes, kuanzia 6. Yaani ukiwa na kwa sababu kikawaida hizi update zinazokuja zinakuwa na maboresho ambayo system ambazo za zamani haziwezi tena kukabiliana na hizi update mpya.
Kwa nini wanafanya hivi sasa?
Kwa hiyo kwa kuanzia, tuchukulie kwa Android, kwa kuanzia 5 kushuka chini, kama wataweka let's say update mpya itakuwa na integration ya AI, of course system zote ambazo zitakuwa yani zinakuwa na uwezo mdogo uweze kuhimili kabisa hii update mpya.
Aha. Lakini sio kwamba hawawezi kuzifanya zifanye kazi, wanataka tu watuzie simu tu hapa.
Kikawaida kuna vitu unakuwa huwezi kufanya kazi, vinakuwa haviwezi kufanya kazi kutokana na uwezo mdogo wa hiyo yes, hiyo
Vinakuwa vimepitwa na wakati.
Lakini Anwar, hizi simu zinazalishwa.
operating system yenyewe.
Zikija zinakuja nyingi, hazina maboksi na bei za kuporomoka.
Ni kweli ni biashara, ni wafanyaji biashara. Kwa hiyo update zinakuja na plan ya kwamba watu mnataka mbadilishe simu mnunue mpya.
Kuna tetesi kwamba wanataka kuanza kutuzia WhatsApp.
Hakuna watu wanalipa WhatsApp, it depends unatumia WhatsApp ya aina gani.
Kwa kuifanyia nini ndio. Lakini huduma ya kawaida itasalia kuwa hivi, hamna kitu kama.
Yeah. Kwa huduma kawaida kwa mimi na wewe ambao si wafanya biashara tutumii WhatsApp, kwa hiyo makampuni yetu inakuwa hatuwezi kulipa bado sana kwa kufika.
Kwa hiyo njia pekee hapa ya kwenda sambamba na hii ni kuwa kwenda na wakati, jinsi hii operating system inavyoletwa mpya, uhakikishe unakuwa nayo.
Ndio. Oh yeah. Na ndio maana kwa sababu tukiachana na swala tu la kwamba tunasema wao labda wanataka kutuuzia labda simu mpya au labda hivyo, kuna faida kubwa sana ya kusasisha hizi simu zetu. Yaani update inapokuja inakuwa kikawaida program inapokuwa inatumika kuna vitu vinaitwa bugs. Swala ambalo unasema wewe WhatsApp web haifanyi kazi, hizi ni app crashes au bugs, ni makosa tu katika programming. Kwa hiyo yanapokuwepo inakuwa wana update ili kusolve tatizo ambalo lipo.
Kama ni mtu mtumiaji wa Google Pixel, kuna kipindi hapa mpaka sasa hivi wengine unakuta wakipost video kwenye WhatsApp status watu wengine hawawezi kuona.
Hiyo si ni vita kati ya Google Pixel na iPhone.
Hapana, sio vita, ni watu wanatengeneza, lakini ni ile compatibility, kwa sababu update mpya ambao wameiroll out wao WhatsApp
Aha. Sasa hivi mtu anaweza kupata.
anaweza kupata. Ndio maana unatakiwa ikitoka update application, update na simu yako kama kuna update, kwa sababu itakusaidia wewe hizi update zifanye ile compatibility ambayo inatakiwa ifanye kazi. Kwa kama huja update, manake kuna vitu utavikosa. Kwa kuna watu wengine wa Pixel, mtu anapost video yake huwezi kuona.
Kuna jamaa alikuwa analalamikia siku moja na kutumia video, lakini alikuwa akituma video au picha siwezi kuziview, zinatokea kama blur.
Ndio.
Kwa baadaye nikamuuliza unatumia simu gani? Niliona kuna mtu ameandika hiyo mtandaoni.
Yeah.
Akaniambia natumia Pixel, nikasema ah, yale yale.
Tunategemea sana WhatsApp. Hivi siku ikija ikiporomoka tutatumia nini?
Kwa matumizi ya WhatsApp watu wengi wana alternative za WhatsApp. Kuna watu wanatumia Telegram which is similar na WhatsApp kwa mawasiliano.
Na WhatsApp.
Kuna watu wanatumia Signal, ile Signal ni similar na WhatsApp, lakini kwa ukubwa wa kampuni ya Meta, kwa sababu Meta ina WhatsApp, ina Facebook, ina na Instagram.
Facebook, Instagram.
Kwa ukubwa wa kampuni ya Meta na Mark Zuckerberg, nadhani ni mambo ambayo sidhani ni kitu ambacho ni impossible.
Na ukiangalia sasa hivi ukiwa na posti kwenye WhatsApp unaweza mtu akaona hadi kwenye Facebook yako kwa maana status, na Instagram story na WhatsApp status ni kama zinaenda kufanana sasa hivi, kwa sababu kwenye updates mpya ambazo zimetoka wameleta na unaweza uka mention mtu, sasa hivi wanataka kuleta na muziki. Wakiendelea kuunganisha hizi, huoni kwamba inahatarisha usalama wangu? Kwa sababu kuna muda mimi nakuwa huru kusema kwamba nikiposti hii picha ataona tu Salim kwa sababu ipo kwenye phone book yangu. Instagram ataona kila mtu.
Yeah, ni kweli swala la privacy nadhani kwenye hii update mpya ni concern kubwa, kwa sababu kwa WhatsApp sio tu watu ambao wako kwenye phone book yako, unaweza ukachuja pia watu ambao wako kwenye phone book yako, nani na nani hapo aone hiyo status yako. Lakini hiyo option haipo kwa Instagram, hiyo option haipo kwa Facebook. Lakini at the same time kama akaunti zako ziko linked na WhatsApp yako, ukipost maana ile post wataona watu wote ambao wapo Facebook na wataona watu wote ambao wako Insta. So kwa privacy, hii ni issue kubwa na nadhani watu wengi wamelalamikia hili, na nadhani WhatsApp watalifanyia kazi, to be honest, kwa sababu hakuna mtu ambaye atataka kutumia kitu ambacho hakina privacy kwa upande wake.
Kabisa.
Kabisa. Arnold, nashukuru sana bwana.
Asante kaka.
Asante sana kwa elimu hiyo, imetufaa sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.